Yo, e bwana mtazamaji, unaambiwa jela sio kuzuri wala jela sio pahali pazuri pale. Kwa hivyo mtazamaji, kama hujawahi kwenda jela basi usitamani kabisa, sababu unaambiwa pale sio pahali pazuri. Hakuna, kama we ni mwanadada, hakuna makeup, hakuna nini pale. Pale ndo tutajua uhalisia wako kweli kweli. Najua mtazamaji unashangaa ni kwa nini naongea hivyo, lakini naongea kuhusiana na sakata hili la huyu dada ambaye amejaza sana, anajulikana kama vile Nicolberry. Sasa hivi wamempa jina jipya dada tapeli wa mtandao. Bwana, nazidi kuelezea mengi kuhusiana yaliyojiri kuhusiana na huyu dada wetu Nicolberry ambaye ni mtapeli ama ni tapeli wa mtandao huyu. Kuna baadhi ya picha ambazo zina trend, pia wewe nadhani unajiuliza hizi picha zitakuwa ni za kweli ama sio za kweli, ni yeye ama sio yeye. Kuna baadhi ya picha unaziona pale Nicolberry bila makeup vile anakaa na akipiga makeup vile yupo. Sasa hivi tunatambua kuwa Nicolberry amekamatwa na polisi na yupo kituoni gerezani pale. Kuna wale wengine ambao hawajafuatilia video zangu za hapa nyuma, azidi kuzifuatilia. Nimeshaweka video nikaeleza tayari ni sababu gani ambayo Nicolberry aliweza kukamatwa. Ila kama ndo naingia online sasa hii, acha niweze kuelezea bwana kuhusiana na huyu Nicolberry amekamatwa sababu ya utapeli wake. Anatapeli watu, anasema watu wajiunge kwa mchezo wake, baadaye wakishajiunga anawaambia kuna pesa mnatoa, halafu utapata faida. Baada ukishatoa pesa inakula kwako mtazamaji, hakuna faida yoyote utakayopata, bali ni hasara, na nakula huu juu na hasara juu pia unaipata. Sasa hivi wanapolisi walivyofuatilia swala hili wakamweka ndani. Na sio yeye tu mwenye tabia hii, bali ni hata kuna huyu Nifa pia wakati wa maafa yale yaliyotokea pale Kariakoo mwaka jana, alianza tabia ya kuchangisha na akafikisha pesa nyingi sana. Lakini aliweza kukamatwa na afisa wa usalama, akaambiwa wewe unachangisha kama nani? Lakini aliweza kuomba msamaha na watu wakaweza kumwelewa. Hakufungwa wala hakufikishwa gerezani. Lakini leo hii huyu amekuwa sasa ni tapeli wa hali ya juu, ndio maana ameweza kupelekwa gerezani. Hapa tunamuongelea kuhusu Nicolberry mtazamaji, dada fulani ambaye ana shepu kinyama, yani kama wewe unapenda madada wenye msambwanda, basi hapa kwenye huyu dada utakuwa umedata kabisa kabisa. Ukimwona wewe mwenyewe utapagawa na hisi ya kwamba utaweza kumpenda. Sasa huyu dada kama kawaida nilivyokueleza, kuna picha zake ambazo zina trend sana mtandaoni kwa kusema kwamba yeye ni tapeli. Bwana, nikufafanulie tu kila kitu ama nikuwekee wazi tu kila kitu. Bwana, huyu dada kwa kweli ni tapeli mkubwa sana, ameweza kuwatapeli vijana. So, unajua vijana nao wanapenda mambo ya mtelezo mtelezo, yani mambo ya seti mtelezo ile yenye unafikiria mtazamaji, yani wanapenda mambo rahisi rahisi yani. Sasa wakafikiria huu mchezo utapata hela, wakaweza kujiunga kule, baada ya siku wakaweza kutapeliwa. Sasa kuna picha fulani ambayo zinaonyesha Nicole yupo kwenye gereza la wanawake. Bwana, hana makeup, hajajipaka nini wala nini. Ndio utajua mtazamaji, kumbe makeup ndio huwa inawasaidia hawa wanadada. Sasa hivi huyo Nicole bana, picha zake ukiziangalia utasema kwamba huyu sio Nicole mwenye namjua mimi. Yaani amecharara, alafu uso mweusi, mdomo mpana, alafu mdomo mkubwa. Yaani ukiangalia hata mwenyewe utasema kwamba ni yeye ama si yeye, ni Nicole ama si Nicole. Na mambo yamekuwa ni mengi sana, watu wakiuliza kuhusiana na hii picha. Wengine wanasema huyu ni Nicole kweli, wengine wanajiuliza, wanasema kwamba huyu sio yeye, wamefanya kumwedit. Lakini nikueleze kinagaubwaga ama kinagaubaga, huyu kweli ni Nicole yule unayemjua wewe. Nicolberry, dada wa Msambwanda. Na alikuwa akisema kwamba ana biashara yake ya kuuza perfume. Huyu tumekuwa mara nyingi tunamuona anauzaga perfume online. Kumbe zile perfume bwana sio zake, kazi yake tu ni kuadvertise, alafu analipwa na mambo yanaenda.
Sasa mimi nikadhani ya kwamba yeye zile perfume zitakuwa ni zake, atakuwa anapiga hela, kumbe yeye ana advertise tu. Ndio mtazamaji, unaambiwa hapa mjini ni akili. Unadhani mtu yuko vizuri, kumbe hujui kila anachopitia. Ndio mtazamaji, nakwambia kila mtu unamuona hapa mtandaoni, bwana, usiweze kumshobokea tu, hujui anapitia nini huku upande wa nyuma, yani background yake hujui ipoje tu. Kwa hivyo unaona mtu anakula bata, kumbe ni tapeli. Ndio haya Nicolberry, nadhani leo ameweza kukufunza kitu. Namuona mtu anakula bata, hayuko Dubai leo, yuko Dubai, kesho China, kesho kutwa yuko Los Angeles, Singapore, India kule, mwamba anakula vinono tu, anapati kama kawaida. Mwisho wa siku wewe unataka kumwiga uwe kama yeye, kumbe yeye bwana ana michongo yake anayoifanya tu, na michongo yenyewe ni hii ya kutapeli tapeli watu. Bwana, wananchi wamekuwa na hasira sana kwa kusema kwamba huyu iwapo tutampata atakipata cha mtema kuni, lakini ni vile tu huwezi kumshika Nicolberry sababu yeye amekutapeli kimtandao. Unajua mtu akikutapeli mtandaoni huwezi jua yuko wapi. Sema ile akikutapeli live live ile, wewe uko hapa na wewe uko hapa, alafu akutapeli ama tuseme akuibie simu ama akuuzie simu feki. Basi pale una hakika utampata na utampiga. Lakini kwa huyu dada yetu Nicole ambao amewatapeli vijana wetu, basi wanang'ang'ana kumpata, lakini polisi bado wanafuata mkondo wao na tayari wameshamnasa. Sasa ni kesi inazidi kuendelea tu, tusubirie matokeo yatendaje, ama matokeo kama vijana watarejeshwa pesa yao ama atafungwa ama kutendaje. Kama unahisi atafungwa huyu Nicolberry, basi ni dondoshe comment kupitia comment section ya Umbea Media TV, ama kama unahisi hawatamfunga pia kapate kunikomentia hapo chini.